بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1448, biidhnillahi ta'ala, katika vikao hivi vya baada salati al-fajr kwa munasaba wa ile hali ambayo wengi katika Uislamu huwa nayo katika mwezi huu, tujaribu kuzungumzia na kuweka sawa ufahamu wa mengi yanayofungamana na bid'a, na haswa kukusudia haswa ule uzushi wa kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Natanguliza na kusema inna mimma ahdathahu an-nas fi al-qurun al-mutaakhira ba'da al-qurun ath-thalathati al-ula al-mufaddala al-ihtifal بيوم ولادة النبي صلى الله عليه وسلم. Katika mambo yaliyozuliwa na baadhi ya watu katika hizi karne zilizokuja huku mbele, baada ya zile karne bora kabisa za mwanzo, karne tatu za mwanzo bora, ni uzushi wa kusherehekea siku ya mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama ile karne ya masahaba na tabi'in wa man jaa ba'dahum, na wale waliokuja baada ya tabi'in, hapakuwa na yeyote aliyekuwa akisherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la sahabatuhu al-abrar wala man jaa ba'dahum min al-ulama'i wal-a'immati al-matbu'in al-akhyar. Hawakusherehekea siku hii la masahaba wake waliokuwa wema na waliomnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika maimamu waliokuwa wakifuatwa katika maimamu bora wa huu umma, wala min a'immati al-fiqh, wala jambo hili pia hawakuliona wala hawakuwa wakijishughulisha nalo kabisa wale maimamu wa fiqh wakubwa wanaotambulika ka Abi Hanifa wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad rahimahumullah, kama al-Imam Abi Hanifa na al-Imam Malik na al-Imam Shafi'i na al-Imam Ahmad. Hawa wote umri wao umepita mpaka wameondoka duniani, hawakuwahi kusikia kitu wala hawakuwahi kukiona. Wala min almuhaddithin, wala katika ulama wa hadithi kadhalika wakubwa hawakuwahi kuona jambo kama hili wala halikupitia katika umri wao, kal-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim wa ghairihima.
Kama kwa mfano al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim, al-Imam Abu Daud, kadhalika at-Tirmidhi, kadhalika an-Nasa'i, Ibn Majah. Hawa maimamu wa hadithi hawa wanaojulikana na wengineo, hili jambo pia hawajawahi kuliona wala hawakuwahi kuliona wao pamoja na mashekhe zao waliopokea kutoka kwao hadithi mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa halikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa zilipita zile siku, ikiwa katika mwaka lazima kuna ile siku yake ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zikapita, au nizungumze kwa lugha ya leo, birthday zake zote zilipita. Hakuna siku amesherehekea kwa lugha ya watu wetu wa majengo happy birthday, waita hivyo wenyewe, sema hakuna siku amesherehekea happy birthday. Masahaba wakaishi, al-khulafa ar-rashidun, Abu Bakr as-Siddiq, kaja Umar ibn Khattab, kaja Uthman ibn Affan, kaja Ali ibn Abi Talib, wakaondoka na masahaba wengine wakaondoka baada yao, na zilipita birthday nyingi, yani siku ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pamoja na kuwa hili jambo tuliona leo watu walifanya ni muhimu sana, kiasi cha kuwa wengine mpaka huwa kufurisha wanaolipinga hili jambo, na ili mtu asikatae sababu liko wazi sana, mpaka kufikia kusema ambaye hasherehekei hili jambo hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini maana hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna Uislamu tena hapo? Si Muislamu. Hasa ikiwa asiyesherehekea hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, amfanyie upinzani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa masahaba walifanya upinzani huo mpaka wakaondoka wote, kwa hawana jambo hilo. Wakaja tabi'in, umri wao ukapita mpaka karne yao ikaisha. Wakaja atba'u tabi'in, bado tu wapinzani hao. Zile karne tatu bora kabisa tulioambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hizi ndio karne bora kabisa, wote wameondoka duniani, hili jambo hawakuwahi kuliona wala kulisikia. Wa inma uhditha hadha al-ihtifal al-bid'i fi awakhir al-qarn ar-rabi' al-hijri, hili jambo likazuliwa katika mwisho wa karne ya 4 ya Hijria, mwisho huko. Sasa huwa maskini makhurafi, sisi tukisema kuwa hakuna ikhtilaf katika jambo la ubid'a wa kusherehekea mazazi ya Mtume sallam, bali biijma'i almuslimin hili jambo halipo. Huwa kumbe mimi sijui hawaelewi, huwa wasema ijma' gani? Ijma' ya Ibn Baz na Ibn Uthaymeen na Al-Luhaidan na Al-Albani na Sheikh Rabi' na Sheikh Muqbil, hizo ndio ijma' hizo. Guta, hatukusudii huko. Ijma' inayokusudiwa hapa ni ya masahaba. Maana yake maneno haya tunazungumza, masahaba hawakusherehekea, tabi'in hawakusherehekea, atba'u tabi'in hawakusherehekea. Ndio ijma' hiyo ya kutosherehekea. Fahimta? Unaelewa? Sasa ukilizo tupeni ijma' kuanzia izuliwe karne ya 4. Kumbe mwajua inzuliwa. Sema tupe ijma' ya wanaovyuoni kuanzia izuliwe maulidi. Kumbe wewe wajua inzuliwa. Ijma' ilitangulia kabla ya kuzuliwa kuwa hili jambo halipo. Kama lingekuwepo wangeanza wale wema waliotangulia. Haiwezekani Kwa hili jambo la kheri, kisha Allah awafichie wale karne bora kabisa wote, awafichie, awafumbe macho, amfumbe macho mtume wake sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wasilione, kisha wafumbe macho tabi'in, kisha atba'u tabi'in, kisha kwenye mwisho wa karne ya nne kule, mwisho wa karne ya nne awafungulie kheri ambayo hakumfungulia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, awaambie haya nyinyi sasa shiriki, na atakayewapinga kafiri. Du, atakayepinga ili jambo ambalo hata mtume hakulijua wala masahaba wala tabi'in wala tabi'u tabi'in, atakayewapinga yoyote huyo hampendi mtume. Basi likazuliwa na nani? Wa awwalu man ahdathahu wabtada'ahu humur rafidhatu al-ubaydiyun. Wa kwanza kabisa waliolizua hili jambo ni mashia al-ubaydiyun alladhina yusammuna zuran wa talbisan bil-fatimiyin, ambao kwa uongo na kutaka kuwafumba watu wasijue ni wakina nani wakajiita al-fatimiyun wao, lakini aslan ni al-ubaydiyun. Ibtada'uhu ma'a ma ibtada'uhu fi yawm Ashura min darb as-suduri wa latm al-khududi wa shajj ar-ru'usi wa ghairi dhalika min al-bid'ah. Hao mashia na wao wajua, na hata leo makhurafi pia wajua hivyo, kwa wao ndio wa kwanza waliozua jambo la maulidi, na kadhalika wao ndio wa kwanza waliozua kile kinachofanywa siku ya Ashura na mashia katika kujipiga makofi, kujikatakata, kujipasua vichwa na mengineo na mengineo katika yale ambayo mwayajua nyinyi wanayofanya mashia. Idharan lilhuzni ala maqtal al-Husayn ibn Ali radhiyallahu anhuma fi 'amin wahid. Wakazua zote mbili kudhihirisha huzni wao wa kuuawa kwa Hussein radhiyallahu anhu arda. Wakazua idi hiyo ya huzuni, wakazua na idi ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwaka mmoja. Wa hadhihi haqiqatun tarikhiyatun la yunkiruha illa jahilun bitarikh. Na huu ni uhakika wa kitarikh, wa kihistoria, hakuna anayepinga isipokuwa mjinga asiyejua tarehe. Na hili hawa jamaa zetu hawakatai, hawapingi hili. Katika wale walioandika Al-Maqrizi rahimahullah ta'ala, aliyefariki mwaka wa 845, katika kitabu chake Al-Khitat. وذكر أنهم أحدثوا عددا من الموالد والاحتفالات البدعية. Kataja kuwa hawa mabwana wamezua idadi kadhaa ya maulidi, si maulidi moja, sherehe za kibid'a kadhaa walizua. Minha, katika sherehe hizo walizozizua hawa, narudi kwenye tarehe mwanzo kabla ya kuingia katika maudhu tunaotaka kuieleza ili mfahamu ili jambo latoka wapi. Katika maulidi walizozizua, Maulidun Nabii sallallahu alaihi wasallam, kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa maulidu Ali wa Fatima wal Hasan wal Husain. Kadhalika kawazua maulidi ya Ali, Fatima, al Hasan, al Husain, kila mmoja kaikiwa siku yake kusherehekea mazazi yake, bali na mengine. Na ametaja hapa al-Imam al-Maqrizi rahimahullah ta'ala, hatta addada 27 ihtifalan lahum, akataja siku za sherehe zimefika 27 mpaka yule khalifa pia aliyekuwa wakati ule. Na hizi sherehe hizi kulluha inqaradat bisuquti ad-dawla al-ubaidiyya, sherehe zote zikaanguka zikapotea zikasahaulika kwa kuanguka daula yao Al-Ubaidiyun hao mwaka wa 567 ala yadi Salahuddin al-Ayyubi rahimahullah. Yeye ndo aliangusha daula yao, kwa mambo yao yakaishia pale. Thumma ahya as-sufiyyah min ba'di dhalika bid'at al-ihtifal bi mawlidi an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Kisha baadaye wakaja wakahuisha bid'a hii masufi makhurafi, wao wakachukua ile bid'a ya maulidi ya kuzaliwa kwa Mtume sallam wakaihuisha tena upya. Wa ahya ar-rafidhatu bid'a yawm Ashura min jadid, na mashia ndugu zao wao wakafufua ile bid'a ya kusherehekea siku ya kuuawa kwa Hussein kwa huzuni, yani siku ya kuhuzunika kwa kifo au kwa kuuawa kwa Hussein radhiallahu anhu. Kwa ile siku ya Ashura na sherehe zao zile za kipagani wakazizua tena na kuzihuisha. Wama zalat hadhihi albid'u mustamirra ila yawm an-nas hadha, na hizi bid'a ndo zikaendelea mpaka siku ya leo. Na natanguliza haya kwa sababu wengi maskini katika awamu hawajui jambo hili, kuwa tarehe ya hili jambo limeanzia hapo, kwa asili yake hili jambo ni kwa mashia. Na ndio maana utaona leo mashia hawapingi jambo la maulidi, wako pamoja na wao, bali na wao pia wana maulidi husherekea. Na hao makhurafi wakaenda kwao na hao wakaenda kwao, jambo lao mmoja tu, hawana matatizo katika hilo. Hawa ni wa hawa na hawa ni wao, kwa sababu asili yao hawa ndio waliovumbulia, kwao jambo la kawaida. Na kwa kuwa hili jambo likawa ni zito kwa wengi waliorengwa na jambo la kusherehekea maulidi, iwe mwa kwanza aliyetuzulia ni mshia, tena rafidhiyun khabith, awe ndo antuzulia sisi. Zaamu anna awwala man ahdathahu sahibu Irbil al-Malik al-Muzaffar. Sema wa kwanza aliyezua ni al-Malik al-Muzaffar aliyefariki mwaka wa 630. Wakazidi kuipeleka mbele tena. Wanasabu dhalika li Ibn Kathir rahimahullah, kisha wakamnasibishia Ibn Kathir. Kisha msikie Ibn Kathir anamtaja vipi, anamsifu al-Malik al-Muzaffar, na yeye ndio wa kwanza aliyezua maulidi. Hadha ghairu sahih. Ibn Kathir hajasema hivyo. Na nyinyi makhurafi huwa warongo nyinyi. Na mimi nawaambia ni siku zote, khurafi akizungumza chochote katika tarehe ama akazungumza kuwa kuna mwanachuoni fulani na wewe umjua huyu mwanachuoni wa sunna, akamnasibishia jambo, nenda kahakikishe, utakuta kuwa ni uongo. Mujarrab, hawa jamaa kwa uongo hawa hawawezeki. Wewe hili jambo limezuiliwa baada ya karne tatu zile bora, na mpaka leo wasikia Al-Imam al-Bukhari anasherehekea maulidi, Al-Imam Muslim pia aliandika kuhusu maulidi, kuhusu maulidi, na sijui nani kaandika kuhusu maulidi. Kumbe wafahamu vipi wale? Kwa mfano mwanachuoni anaandika katika sira ya Mtume sallam, anaandika waulida sallallahu alaihi wasallam kadha wa kadha, anaandika kuhusu maulidi. Yule eleza sira ya Mtume sallam, lakini mwalazimisha nyinyi kuwa ati akiandika tu waulida nabii anaandika kuhusu maulidi. Maneno ya Ibn Kathir ni haya, sikiliza sema nini Ibn Kathir asema: wa kana ya'malu al-mawlid ash-sharifa fi Rabi'in al-awwal wa yahtafilu bihi ihtifalan hailan. Aeleza kuhusu huyu mfalme kwa alikuwa akifanya maulidi katika mwezi wa Rabiul Awwal na akisherehekea sherehe kubwa. Aeleza kuhusu yeye. Ni kama sisi tuseme leo na Mombasa ikifika usiku wa tarehe 12 washerehekea sherehe kubwa za maulidi, ndio wao walozua, hawafuata tu. Fa Ibn Kathir lam yaqul innahu awwal man ahdathahu. Ibn Kathir hajasema kwa yeye ndiye wa kwanza aliyezua, wa inma qala innahu kana yahtafilu bihi fi Rabi' al-awwal, alikuwa akisherehekea katika mwezi wa Rabiul Awwal mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo bali uhakika wa kitarehe wa pili ambao ni muhimu sana pia ueleweke, hakuna shaka annahu lam yathbut anna 12 min Rabi' al-awwal huwa yawm wiladati an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Hakuna shaka kuwa haikuthibiti kuwa Mtume sallam alizaliwa tarehe 12 Rabiul Awwal. Hili jambo halina shaka kuwa halikuthibiti. Mfahamu sio? Bal al-arjah wal asah annahu laysa yawm maulidihi, bali kauli yenye nguvu zaidi ni kuwa tarehe 12 si siku ya kuzaliwa kwake. والثابت الذي عليه أكثر المؤرخين أنه يوم وفاته عليه الصلاة والسلام. Bali kilichothibiti ambacho wengi katika watu wa tarehe wakitaja yakaribia kuwa wana wa tarehe wote wakizungumza wazungumza kuwa kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kilikuwa ni tarehe 12 Rabiul Awwal. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ya Jumatatu tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal alifariki alayhi salatu wassalam. Almuhim, hili jambo la kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam likaenea, baadhi ya wanaovyuoni walioteleza wakalipendekeza, na watu wa mawaidha wakapamba pamba, wakawazungumza yale ambayo ndani yake kuna kutaja sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walabbasa ash-shaytanu ala ba'dihim wa ansahum mubtada'ahu wa khuluwa al-qurun al-ula minhu, na shetani akawakanganya hawa watu na kuwasahaulisha muanzilishi wa uzushi huu nani. Fabada'u yastadilluna ala jawazihi, sasa wakaanza kutafuta dalili sasa ya kweli jambo la juzu, bal ala mashru'iyatihi wastihsanihi biadillatin musharriqa wa mugharriba la alaqata laha albatta bihadha alihtifal. Wakaanza kutafuta dalili, dalili ziko mashariki wa magharibi, dalili ziko magharibi wa mashariki, hakuna dalili kabisa ya jambo hili la kusherehekea. Na hapa ndipo wanawavyuoni wakasimama katika kubainisha hili jambo kuwa la makosa, ni la uzushi. Na kama ilivyo ada ya bid'a, bid'a haisimami katika mipaka fulani, bali yakaingia katika bid'a ya maulidi mambo mengine ya munkar, katika matendo maovu kama kupiga ngoma na watu kucheza michezo ya ajabu ajabu, na nyinyi waona vile wanavyofanya na namna wanavyocheza, mpaka wao wenyewe kwa wenyewe leo wameanza kusema kuwa jamaa hii sasa tumezidi. Sababu wengine katika kucheza kwao wameiga mpaka wale waimbaji wa kifiski pia wakayatia yale mambo katika maulidi, na wengine wakafikia katika kucheza kwao mpaka wakawa wacheza michezo ambao wanaume waonekana kama banati. Sikwambii juu ya yale yaliyoongezeka ikhtilat ar-rijal bin nisa fi baadhi al-buldan, kutangamana waume kwa wake katika sherehe hizi katika baadhi ya nchi kama huku kwetu, kwa wakuta mtangamano ya wanawake na wanaume. Na leo kutakuwa na zefi kama sikukosea, leo Jumatatu, kesho tarehe 12, usiku wa kuamkia tarehe 12 watasherehekea leo, sio Makadara pale. Sasa sisi tuwapa nasaha tu mwanzo wazazi, ili jambo ndani yake hufanyika munkar mwingi sana. Watoto wa kike ndio siku zao za kutoka, Ndio hupangana na watoto wa kiume kukutana kwa ajili ya mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wanavyodai. Kuna wao pia wana mahaba yao pia wayatia umo umo ndani. Kwa wazazi tuchungeni watoto wa kike kutoka kwa sababu kama hizi. Ukajifanya wewe kuwa hili jambo ukipinga bwana utakuwa mpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukawa dayuth. Mtoto wako wa kike akatoka, wengine hujipamba, wengine hawajistiri, wakatoka wakaingia katika yale mambo, kisha mle ndani akafanyika haya mambo ya munkar, ikhtilat na mengineo. Na sisi tunajua haya yatokea. Kwa hata kama basi wewe khurafi, juu yake pia wadayuth. Ni kweli wewe khurafi, lakini pia udayuthi unao, basi hii itakuwa ahashafan wasu akila. Yani una yote yote yote, basi hivyo umekuwa khurafi, na huku angalau ukajistiri, ukaonekana mwanamume wa kisawasawa, ukazuia uchafu katika familia yako. Lakini wengine makhurafi alafu madayuthi hapo hapo ndani. Sasa hii hatari. Kwa wazazi tuchungeni watoto wetu wa kike wasitoke katika maandamano kama haya, yana hatari na ni udayuthi. Na watoto wa kike mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, muogopeni Allah. Leo katika mujtamaa wengi wenu mmekuwa ni fitna kwa watoto wa kiume, wengi sana, na hamuiwezi adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hamuiwezi adhabu ya Allah. Ukatoka wewe mtoto wa kike badala ya kujistiri. Allah ashakwambia waqarna fi buyutikunna, ikiwa nyinyi ni wa kweli katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikilizeni maneno haya Allah jalla fi ula, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyyati alula. Allah amewaamrisha mkae majumbani mwenu, mkae majumbani mwenu. Ikiwa swala ambayo ni faradhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wabuyutuhunna khairul lahunna, na nyumba zao ni bora kwa wao kujitekeleza ibada ya sala kuliko kuja msikitini. Itakuja bid'a ya maulidi. Ikiwa sala Mtume sallam awaelekeza wanawake kuwa bora mswali nyumbani, baada ya kusema la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwakataze bwana wanawake kwenda msikitini kuswali, lakini akasema wabuyutuhunna khairul lahunna, ingawa kuswali kwao nyumbani ni bora kwao wao ili wahifadhike. Sasa ikiwa ibada ya swala mtoto wa kike, mtume wako sallallahu alaihi wasallam ambaye wadai kuwa wampenda wewe, watoka kwa akwambia ubakie nyumbani kwenye swala, itakuja kwenye masherehe haya kibid'a na uzushi. Kwa watoto wa kike mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwaonea huruma. Wengi wenu hamna mjualo katika mambo ya maisha, mkadanganywa na vijana wa kiume kule mkachezewa, kisha baadaye miaka itakayokuja ndio mtakuja kutambua kuwa mlikuwa mwambiwa ukweli, lakini hamkusikiliza ule ukweli, mkajuta kwa yale atakayowapata. Baki nyumbani na stara yako mtoto wa kike, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea kila khairi pale ulipo. Kwa tuwatahadharisha wazazi na kuwatahadharisha watoto wa kike na watoto wa kiume pia. Chungeni wale dada za watu, wale mama za watu, msende katika sehemu kama hizo. Basi khurafi, na baada ya kuwa khurafi pia wajifanya mbwa mwitu, una yote wewe hayo. Usijiepusha na sehemu na mikao kama hayo ya balaa, ukaenda katika sehemu kama zile ambazo kuna jambo la ikhtilat. Kwa hii nasaha tutatoa sisi. Sasa kama wewe utatutukana, shauri yako, lakini sisi tumekuambia ukweli. Usichanganye ukhurafi na udayuthi kwa pamoja. Angalau ili moja utalialij polepole uelewe kwa yale maneno utakayosikia.
Basi la pili liko wazi pia kwako, sidhani kama lafichika. Almuhim, ndani ya maulid kukazuka mambo mengi ya maasi ndani yake. Na mmoja alipoambiwa kuhusu huu munkar wa kutangamana kwa wake kwa wanaume, unajua alijibu nini? Angalia mji khurafi bana ilivyo. Asema bana, mbona kwenye Al-Kaaba watufu waume kwa wanawake? Hebu sikilize. Wewe kwenye Al-Kaaba kuna Al-Kaaba nyingine? Al-Kaaba ni ile ile moja, sio? Hakuna kwingine. Alafu watufu kweli waume na wake vipi? Hivi mnavyofanya wacheza wafanya nini? Ama ni kama watu watembea tu wazunguka, wamaliza tawafu yao enda zao, kila mtu fresh ashika shughuli zake. Na kila mwanamke na kama ni mume wake, kama ndugu yake, kama kaka yake, ondoka enda zao. Sasa wafananisha maulidi na ibada ya tawafu. Hebu ona huyu mtu mzima eti kuhalalisha lile jambo lake, sema hivi. Ha, basi tuswalini kwenye safu moja hapa msikitini, wanawake kwa wanawake, mbona tawafu? Sio? Alafu hapa mketi na mwanamke au mwanamke mketi pamoja, habari ya mwana. Safu moja wanamke, safu moja wanaume. Ukiulizwa mbona tawafu? Itakuwa ndio hivyo, sio? Siku ya Eid pia badala ya wanawake kukaa kando, wanaume kukaa kando, waje kwenye safu hiyo kwa wanawake kadhaa, kwenye safu hiyo kwa wanawake kadhaa na wanaume. Wakiulizwa mbona tawafu? Ukiwa khurafi bwana, akili yako inakuwa ndogo sana. Naomba kweli. Yani ili mradi wewe upinge tu na uunge mkono jambo la bid'a. Kwa haya maasi yakaingia pale ndani. Sikwambii alqasaidu shirkiyya, makasida ya kishirikina hapo, istighathatu bighairi Allah wa itra'un lirrasul sallallahu alaihi wasallam, kumsifu Mtume sallam kwa kupita mipaka, ka itra'i an-nasara li Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam, kama vile walivyopita mipaka manasara kwa Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam. Kwa ni mengi ya munkar ambayo yameongezeka juu ya yale maovu ambayo yamo tayari katika hili jambo la maulidi. Kwa kuna dharura ya kulizungumzia hili jambo, na twajua sisi kulizungumzia hili sio lazima eti wale watu wanaosherehekea maulidi wakisikia maneno haya watawacha, ingawa tutasema wako wanaopenda haki wakisikia wawacha. Si tunao wengi tu ndugu zetu ambao walikuwepo huko wakawacha, lakini pia hawa ndugu zetu ambao wako katika sunna wawe roho zao zitakuwa baridi kwa kile kitu walichonacho na ile njia wanaoifuata ni ya haki. Ama ikiwa watawachwa watu wa bid'a, wao kazi yao ni kueneza shubuhat na kuwakanganya awamu nas, kisha wakawa wawachwa tu hawaambiwi kitu, mwisho itakuja kuwatia shaka watu wa haki, hasa wale wasiokuwa na elimu. Kwa mbona hii iko hivi? Lakini akija akisikia jawabu lake aanze kucheka, ah, hii bwana si mkali. Nitawapeni mfano tu nimalizie. Wakati mwingine unapowakataza hawa watu kuhusu jambo la kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wana shubha nyingi sana ambao wao huzitaja, na shubha tutakuja kuzikwachua moja baada nyingine inshallah kwa hoja na dalili. Lakini kuna shubha moja ya ajabu sana. Wao wasema kuwa ikiwa watu washerehekea au manasara washerehekea mazazi ya Isa alayhi salatu wassalam, basi mimbabi aula sisi tusherehekee mazazi ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mbora kuliko nani? Kuliko Isa alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ikiwa Wale manasara wamsherehekea Isa, na sisi basi ni aula zaidi tumsherehekee nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku mazazi yake. Hii pia mtu aichukulia kuwa ni hoja wakati amesahau maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tattabi'unna sanana man kana qablakum, nyinyi mtafuata njia ya wale waliokuwa kabla yenu. Mpaka masahaba wakamuuliza al-yahud wan nasara, qala faman, nani wengine isipokuwa ni hao? Sasa angalia mfano wa hii istidlali, yaonyesha wazi kuwa nyinyi mmesadikisha kwa vitendo vyenu maneno aliyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa nyinyi mtawafuata Mayahudi na Manasara, na ikawa hivyo hivyo kama alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha iwashindana mtu akwambia hiyo ni hoja. Sasa hoja ya vipi hiyo? Bali watakana ujiepushe na kujifanisha na Mayahudi na Manasara. Kwa mfano wa hoja kama hizo tata na nyinginezo hizi tutakuja kuzitaja moja baada nyingine, lakini nataka nianze na utangulizi, niweke misingi madhubuti ambayo atakikana Muislamu atembee juu yake kabla ya kuzungumzia hizi shubuhat wanazozitaja hawa mabwana na kuzijibu. Pamoja na kuwa tushawahi kujibu huko nyuma na silsila ndefu tuliweka katika kujibu hoja tata za watu wa Maulidi, lakini tutarudia tena mengine tuyaweke wazi zaidi insha Allah taala, ili Waislamu wafahamu zaidi. Kwa hiyo kuanzia leo hivi ndio twenda na wao sasa. Twenda na wao insha Allah taala. Tumuomba Allah tupe ikhlas na tupe thabati katika haki. Twende polepole mpaka watu waelewe. Wale wanaotaka kuelewa wataelewa biidhnillah taala. Huwezi kumdanganya mtu siku zote, utamdanganya leo, kesho akiisikia haki ataifuata biidhnillah taala. Kwa huu ni utangulizi, na bado kuna utangulizi wa kuweka misingi ambao tutaanza katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Nasallallahu yuthabbitna wa iyyakum min al-haqqi hatta nalqahu wa huwa radin 'anna. Wa nas'al Allah an yahdiyana wa an yahdiya ikhwanana ila at-tamassuki bi sunnati an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa manhaj as-salaf as-salih ridwanullahi ta'ala